Ninasonga mbele,
Ninasonga,
Neno la amani.
Upendo wake umekamilika ndani yetu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Wakati ule Mafarisayo alimkaribia Yesu wakamuuliza, "Je, ni halali mume amwache mkewe?" Hivyo walimjaribu. Naye akawajibu, "Musa aliwaamuru nini?" Wakajibu, "Musa alitoa ruhusa kuandika talaka na kumwacha." Lakini Yesu akawaambia, "Kwa sababu na ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hiyo. Lakini tangu mwanzo wa kuumba, Mungu aliwafanya mume na mke."
Ndugu zangu, leo ni siku ya furaha, siku ya Jumapili. Tumekusanyika leo kwa ajili ya kusali, kumshukuru Mwenyezi Mungu, yeye aliyetuumba sisi na kutuleta hapa duniani. Maisha yetu yanaanzia na Mungu, yanaishia na Mwenyezi Mungu. Ndio maana kitabu cha Mwanzo kabisa kinatuelezea mwanzo wa ulimwengu na mwanzo wa wanadamu. Na ni vizuri tunapokisoma kitabu hiki tukaweza kuona maajabu ya Mungu na nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu. Wakati mwingine, wakati maisha ni magumu sana, tunaweza tukasahau kwamba Mwenyezi Mungu yu na nguvu, tukasahau kwamba Mwenyezi Mungu yupo katika maisha yetu. Lakini neno la Mwenyezi Mungu tunalolisoma na kulitafakari linatukumbusha kila mtu katika maisha yetu ya kila mmoja, haijalishi wewe ni baba, mama, mtoto mdogo, kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Mwenyezi Mungu ana nguvu na Mwenyezi Mungu daima ni mwaminifu. Naomba tumpigie Mungu makofi. Ile sala ya mwanzo tuliyosali pale inasema wingi wa huruma yake Mwenyezi Mungu amefanya mambo ya ajabu sana. Na ni vizuri kutafakari maisha yetu tukaona kwa sababu ya huruma ya Mungu mambo makubwa ya ajabu sana ambayo Mwenyezi Mungu ametutendea katika maisha. Mungu aliumba kila kitu akasema ni chema sana. Napenda sana kitabu cha Mwanzo, ukienda nyumbani you can underline there. Kaona ni chema sana, everything was good. Na akafika kwa mwanadamu akasema he is very good. Hebu jiambie wewe mwenyewe, I'm very good. Mungu alituumba hivyo, sio? Sasa ukiharibu wewe mwenyewe ni wewe, sawa, sio? Lakini jinsi tulivyo before God, I am very good. Hakuna kitu kingine Mungu angefanya. Sisi alituumba hivyo. Ndio maana somo tulilolisoma leo linaeleza baada ya Mwenyezi Mungu kumuumba huyu Adamu na akampa uwezo wa kuwapa wanyama majina. Walikuwa wanapita mbele pale, apita huyu paka, Adamu akasema paka, mbwa, wote wanapewa majina, lakini hakukuonekana anayefanana ambaye angeweza kuwa karibu na Adamu. Aliyegundua hilo ni nani? Mwenyezi Mungu. God knows. Jeremiah 29 verse 11. I know the plans I have for you. The plans to give you a future, a hope.